Nini kitatokea endapo utakosa amani moyoni mwako? Athari za mwili na akili. Katika video hii tutachunguza kwa undani jinsi kukosa amani moyoni mwako kunavyoathiri maisha yako kwa ujumla. Kwanza, afya ya akili, hali ya mwili. Lakini pia tutajadili kwa ushahidi wa kisayansi na kutoa suluhisho la kiutendaji za kurejesha amani iliyopotea moyoni mwako. Endelea kuwa nami mpaka mwisho wa video hii ili ujifunze zaidi. Hebu tuone athari za kukosa amani kwa akili. Msongo wa mawazo wa mara kwa mara. Kukosa amani husababisha ongezeko la homoni zenye msongo kama cortisol zinazoweza kusababisha wasiwasi na sonona. Lakini pia ni homoni ambazo huweza kusaidia kupunguza kinga ya mwili. Kupoteza umakini na kumbukumbu. Wasiwasi wa ndani hupunguza uwezo wa akili kufanya maamuzi na wa kukumbuka na kuongeza hatari ya kukosa kumbukumbu, yaani kusahau mambo muhimu. Huongeza hofu na wasiwasi. Kukosa amani ya moyo kuna kufanya uhisi maisha yako haina mwelekeo na kuongeza hofu kuhusu siku zijazo, lakini pia hofu ya kufanya maamuzi muhimu. Athari za kukosa amani kwa mwili. Shinikizo la juu la damu. Wasiwasi wa muda mrefu unaweza kusababisha shinikizo la damu na hatari ya magonjwa ya moyo. Udhaifu wa kinga ya mwili. Kukosa amani hupunguza ufanisi wa mfumo wa kinga, hivyo mwili wako unakuwa rahisi kushambuliwa na magonjwa. Maumivu ya mwili. Kukosa utulivu wa ndani kunaweza kusababisha maumivu ya kichwa, mgongo au hata maumivu ya tumbo. Mahusiano na kukosa amani. Kukosa amani moyoni kunaweza kuathiri vibaya mahusiano yako na wengine. Utakosa uvumilivu, utashindwa kuelewa wengine na mara nyingine unajikuta katika migogoro. Ishara ya kukosa amani moyoni: kutokuwa na furaha hata unapokuwa katika mazingira ya kufurahia, kujihisi mchovu mara kwa mara bila sababu dhahiri, kukosa shauku ya maisha na kuona kila kitu huwa kigumu. Jinsi ya kurejesha amani moyoni mwako. Tafakari na sala. Tafakari kwa dakika chache kila siku au fanya maombi ili kutuliza moyo wako. Zungumza na mtu wa karibu. Kushiriki hisia zako na mtu unayemwamini kunaweza kusaidia kupunguza mzigo wa mawazo. Fanya mazoezi ya pumzi. Pumua kwa kina mara kadhaa ili kupunguza msongo wa mawazo na kurejesha utulivu wa akili. Zingatia mazingira chanya. Epuka watu wa hali zinazoongeza wasiwasi na badala yake tumia muda katika mazingira yanayokupa utulivu. Hitimisho. Kukosa amani moyoni ni changamoto inayoweza kuathiri kila kipengele cha maisha yako, lakini kuna njia za kurejesha utulivu wa ndani. Jiunge nasi kwenye video hii ili ujifunze mbinu za kuishi maisha yenye furaha, afya na amani. Kumbuka, usisahau kusubscribe, kulike video hii na kushiriki video hii na wengine ili nao wajifunze zaidi. Ulikuwa nami Daktari Leni Komba. Tukutane katika mada ijayo.